Kwa hiyo unataka kusema ule mchumba wako?
Uhakika ile mali yangu.
Unajua unazingua. Mimi mademu wako wote nawajua. Flora na Shu. Inakuwaje unaniambia tena demu wako?
Ah, mwanangu sasa hivi umekuwa katibu sensa, nimehesabu sasa hivi na mademu za watu.
Wewe unajua ile juzi nilivyomkuta hapa, nilitaka nimwashie moto. Sema tu kwa sababu nilikuwa na blow. Okay sawa, tusiforce.
Barida basi ngoja mimi nifunge afu tuelekee.
Cheka na marafiki, habari mbaya inatupata. Mkosi, kosi kaniandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka.
Oa kaka, mida fulani hivi nachomoka geto pale. Shimu akapiga simu, Shimu Maki. Bwana wewe uko wapi? Nikamwambia mimi nipo mtaani hapa. Ananiambia subiria hapo hapo nakuja. Nikamwambia haina noma. Ila anafika tu pale akazungumzia ile mada ya jana kama ulivyosema, lazima atamuulizia yule demu. Sasa kuna moja na mbili, mimi nikamwambia yule mimi demu wangu.
Ah. Ndugu yangu hapo ushachanganya mafaili. Kwa sababu gani? Mwenyewe kaniuliza nikamwambiaje, yule pale ndugu yetu. Kisema kama umemwambia yule pale ni demu wako sio mbaya. Tutajua tunachezesha vipi hapo.
Kama ataelewa fresh, lakini nilipotoka pale nikamwambia twende nikusindikize. Sasa kuna kazi fulani hivi nimepigiwa simu nikapewa. Kuna mtu nikamchukua sehemu nimpeleke saluni. Nafika sasa mbona nyumbani kina Mage? Nikamchukua yule nikampeleka saluni. Ila sasa chini chini nasikia anakaa na Mage. Oa kaka, huyo mtoto oa sio poa.
Ulivyomwangalia vipi? Anamzidi Mage au?
Hapo kuni kumzidi hamna, kama analingana fulani. Ila kuna mazingira yetu yale. Huku nyuma kaka. Ah, sio poa.
Kwa hiyo sasa nikuulize kitu kimoja. Unataka mimi niruke naye au unaruka naye wewe?
Wewe umeshaanza mambo yake. Yule mchumba mimi naruka naye mimi mwenyewe.
Sema wewe karuke naye na mimi nitaruka naye kivyangu. Mwenye kisu kae ndo atakula nyama.
Fresh, haina noma, si mpira kugombania. Sema nini? Mimi nataka nifike mbele hapo nikachukue hela yangu, si bado hajanilipa.
Basi poa, hamna noma.
Flora, nimekusimamisha hapa kwa jambo moja tu. Kumbuka wewe ni mwanamke na unazaa. Hivyo unajua kwamba Malume anakupenda?
Hivi wewe umeacha kazi zako huko za kukuingizia kipato, unakuja kuniletea uopuzi, si ndio? Eh? Alafu kingine, Malume anajua kwamba mimi simpendi na nishaongea naye zaidi ya mara mbili. Wewe hicho kielele kinakufikaje? Labda nikuombe kitu, mguu mosi mguu pili, hadi kwa Mofani kamwambia hivi aachane na Flora. Akikubali mimi nipo lazima kuwa na Malume.
Unajua nini Flora? Yaani mimi nitoka hapa niende mpaka kule kwa Mofani nimwambie kwamba achana na Flora, jambo haliwezekani. Mbona hili jambo linazungumzika Flora? Wewe ndio mwenye maamuzi.
Sasa kama umeshinda kwenda kwa Mofani, mimi siwezi kuwa na Malume. Na tena ukome kunifuatilia. Huo upuuzi wako uishie huko huko.
Nikipenda penzi laisha bila ta picha ya mwisho, nikipata kazi mpya ofisi inafungwa kesho, lakini
Shoga. Kumbe mmegombana na Malume na hata usiniambie. Yote tisa la kumi loleta ili. Jana nimeenda kwa Malume, nimeongea naye kuhusu swala la mchezo. Kakataa kata kata. Tena akaniambia kabisa kazini kwake unapajua na upite, hiyo hela inabidi alipe mwenyewe, yeye hahusiki. Kumbe na baba ni mkavu eh. Sijui mmezingua na nini.
Hivi unajua mwanaume ni kichefuchefu eh? Hivi unajua kama ni kichefuchefu? Huo mchezo nani aliutaka? Yes, ndo aliutaka huo mchezo. Haya, leo imekuwaje nakwambia wewe mchezo haulipi? Haijalishi mimi na yeye tumegombana, haijalishi mimi na yeye tupo kwenye situation gani, mchezo inabidi alipe. Mimi sikutaka, na wakati siku tunaongea hapo, wewe si ulikuwepo ndugu yangu.
Kakataa.
Yaani kakataa kabisa, japokuwa na mwenyewe pia shahidi hiyo siku alikuwepo. Na unajua kabisa shoga yangu utaratibu wa huu mchezo. Siku zinazidi kukimbia. Inabidi hela za watu tulipe. Shu, mimi sitaki aibu. Na unajua watu tunaocheza nao ni washari wote. Yaani wote ni washari. Tutaanza kubebwa eka eka hapa mtaani tusambaziwe aibu. Shoga yangu, hela ya watu tulipe. Ulipe kabisa shu, naomba umfuate huyo malume ukaongee naye mwenyewe. Au kama vipi ulipambanie mwenyewe shoga yangu. Nikasema hapa hata siwezi kukaa, ni asubuhi asubuhi nakuja kuamkia hapa kukuambia hiyo habari. Sitaki tufedheke udugu wangu. Naomba kuja kukuambia mapema kabla bado mambo hayajaanza kutia chapi hapa.
Sasa wewe usijali. Huo mchezo ataulipa. Ananijua vizuri mimi kichwa changu kilivyo kibovu. Ataulipa. Tena sija akajizima data. Hey, nikienda kumwashia moto huko atakuja kukwambia.
Haya shoga yangu. Nataka nikwambie tu story yangu ya jana. Yalonikuta. Shoga yangu, nimetolewa date jana. Kilichonikuta? Oh, sio hata nianzie wapi udugu.
Wewe tena.
Nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata
Marahaba, ujambo?
Jambo, karibu.
Asante. Huyu Mage kaenda wapi?
Alitoka? Kwani nani yake?
Mimi ni blaza yake. Ila juzi aliniambia kuna mgeni hapa anaishi naye. Sasa sijui kama ndo wewe au la kuna mwingine.
Ah, ndo mimi.
Ah, okay. Unaitwa nani?
Naitwa Messi.
Ah, okay. Basi sawa. Mimi nitarudi muda mwingine hapa. Ila kama akirudi mwambie blaza yako alikuja.
Ah, sawa, haina shida. Karibu.
Ah, sawa.
tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata mkosi kosi kanyandama, lakini siachi ndoto zangu. Oh yeah. Kuna siku ntageuza hali, kilio kiwe shangwe mtaani, nikisema leo utanibeba, hakuna atakayenizuia. Kosi kosi kanyandama.
Ah, okay. Unaitwa nani?
Naitwa Messi.
Ah, okay. Basi sawa. Mimi nitarudi muda mwingine hapa. Ila kama akirudi mwambie blaza yako alikuja.
Ah, sawa, haina shida. Karibu.
Ah, sawa.
Niliweka ndoto zangu kwako kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisahau, mimi nikabaki nalia kimya. Usiku mrefu, saa hazisogei.
Afadhali nimekukuta. Kwa hiyo mambo ya Mama Kijumbe wewe haulipi mchezo.
Kwa hiyo wewe hicho ndio ulichojia hapa, sio?
Nimesikia umemwambia Mama Kijumbe kwamba haulipi mchezo.
Nimeacha ndio. Kutokana na nini? Na dharau zako. Siku zile umeondoka hapo umechukua hela yangu. Nimekwambia tugawane hata nusu kwa nusu. Ukaongea ya kwako wewe, nikakuangalia tu. Mara hata buku mwanaume inanishinda. Sijui sikuachii hela, sijui kufanyia nini. Ukachukua hela ukaondoka nayo. Sasa leo unarudi, unaambia tena mimi nikakulipie vikoba. Hiyo hela naitoa wapi wakati na mimi ushasema sina hela?
Sasa sikia nikwambie. Sawa eh? Mimi naomba ulipe mchezo wa watu kwa sababu huo mchezo mimi sikuuhitaji. Wewe ndio umenifanya mimi nicheze mchezo. Nilikuelekeza kabisa ule mchezo baada ya siku 3 ni shilingi 10,000. Siku 3 za kwanza zimepita hujalipa. Na hizi nazo zipite usilipe, maana yake ni nini? Naomba ulipe mchezo wa watu, wale watu ni wakorofi.
Unawajua. Usinitafute mimi matatizo, usiniingize kwenye matatizo, mimi sitaki hizo heka heka. Naomba ulipe mchezo wa watu Malume, nakuomba.
Simu imejaa meseji zako za jana, naziangalia, nazifuta, kisha nazirudisha kwa kumbukumbu. Marafiki wanauliza niko wapi siku hizi.
Bwana Mese, samani. Kuna kitu nahitaji tuzungumze. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mimi ndo kaka yake Mage, alafu isitoshe kwamba mimi huwa ndo namlipiaga kodi hapa. Na mimi mwanzo nilikuwa nakaa naye hapa, ila kwa sasa nipo kwa Flora naishi naye. Na Flora naishi naye sio kwamba labda tunapendana sana, amna, mimi naishi kule kwa sababu ya hifadhi tu. Ushaona? Ila sasa nilivyokuja hapa mara ya kwanza, nilivyokuona wewe, oya kiukweli Mese, wewe una vitu vangu.
Na vitu vyako?
Yaani sisi wanaume mara nyingi kukutana na mwanamke unatakiwa uangalie vitu hivi vitatu. Cha kwanza, mguu wa kwenda, mguu nao. Shepu ya kwenda, shepu nayo. Vipi macho? Macho unayo. Kwa hiyo nizunguke sana. Mimi nimetokea kukuelewa. Fanya mpango mazingira moja na mbili kama vipi tuishi. Mbona fresh tu tutaenjoy. Yaani mimi nataka nikufanye wewe uwe mama mjengo hapa.
Unajua unachekesha. Yaani kwanza mbona uko lesi sana? Yaani leo leo unataka kunifanya kuwa mama mjengo. Alafu kuhusu shepu umeona kati mimi nimevaa mdela.
Mese, mchuzi wa mbwa unanyoa wa moto. Sasa nikisema nichelewe nikusubiri kesho kutwa watu wakikuwahi. Na ndio maana leo nimekuja mapema, nimejiwahi ili mradi yani sitaki baadaye kusema wewe nimewaiwa. Wewe umekuja juzi nimekukamata leo. Kwa hiyo muangalie angalia hapo mama mtu.
Mimi nishasema huo mchezo mimi silipi. Alafu pia kumbuka una simu yangu. Siwezi nikakaa nailipia, alafu situmii mimi unatumia wewe na ushazingua. Mimi nipe simu yangu.
Mchezo utalipa kwa vyovyote vile. Utaulipa kwa vyovyote. Unanijua. Kichwa changu hiki hakiko sawa. Naomba mchezo ulipe.
Wewe mbona uelewi? Nimeshasema silipi, alafu usijiongeleshe sana. Mimi nipe simu yangu, nitajua mwenyewe nitaifanya nini. Nilipie nitumie mwenyewe au nikaiuze huko.
Sikia nikwambie wewe. Mimi hiyo simu sikupi na mchezo wa watu utaulipa. Kivyo vyote vile. Mimi ndo sure. Huo mchezo utalipa kwa sababu mimi sikuuhitaji. Wewe ndio ulitaka mchezo, tulipanga kabisa tucheze mchezo tufanye mambo yetu. Haya leo unavyoniacha peke yangu mimi huo mchezo naufanyaje?
Kwa hiyo leo yale maneno ulikuwa unaongea pale umeyasahau yote. Wasikuja hapo naongea wewe sina hela, sijui hata buku nikikupa haifiki, sijui naondoka sikuachii hela. Sasa nakwambia hivi, au malizana nao wewe mwenyewe. Mimi siwezi kuendelea. Alafu pia mimi na wewe hapo ukitoka hapa, mimi wewe ndo mwisho.
Asa mambo yote yanatokea wapi Malume? Hauko serious wewe? Hatuwezi kuachana hivyo yani kama unavyofikiria tukaachana tu ili mradi, hapana. Yani mimi nimekuja kukuambia tu swala la mchezo. Sasa inakuwaje mimi na wewe tuachane? Naomba tusifike huko Malume. Yani a.
Kwa hiyo huko wameshakubana, leo ndo nakumbuka mimi wa muhimu. Hizo shida shida zako zinakuleta ndo nakumbuka kuna Malume. Sio?
Mimi mahusiano yangu mimi na wewe hayawezi kuwa hivyo. Yaani tuwezi kuachana kihivyo, sisi tumetoka mbali.
Mtaani nikisema leo utanibeba, hakuna atakayenizuia. Mkosi kosi kanyandama, nikitabasamu unanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka,